Katika mtaa wa Nakuru, kati ya kelele za magari na kimya cha kutisha, walizaliwa wawili waliokataa kufungwa midomo. Hii ni simulizi ya LOOKIT_ART, wasanii wanaofanya muziki katika mji wa Nakuru.
Fire, hizo nini mimi ninasikia. Sometimes it's a believing, sometimes it's never.
Yeah, not a wise decision. Busy man forcing competition, yeah.
So basically tulikuwa tuna fuse the afros, afropop majorly na the African rhythms. Unapata kuna guitar.
Hapo ndo tulianza kujifunza kupiga instruments, kujifunza kuimba, tukaanza kujitrain tu wenyewe.
Shim Slim hapa na niko ndani ya Mawimbi ya Maarifa.
Mawimbi ya Maarifa.
Kinshasa, kama sasa ni sasa, hivi kanishangaza, tunayokuwa tumefika Kinshasa.
LOOKIT_ART si jina la kubahatisha, ni utambulisho wa mtaa, ni mdundo inayobeba hisia na ujumbe. Muziki wao hucheza kama Afrodance, lakini ndani yake kuna mapenzi ya kweli, kilio cha vijana na matumaini ya taifa.
Walisema eti tunachochana, juu mpaka chini tunakazana, hawajui vile tunafaana, mama mama mama.
Despite mascara na nywele fake za China, tulinyimwa numbers kwa siasa, saa tumegeuza visions kwa macho tushazama. Underground tuko si sana ka kuamka tumelala, na alitukana bei kwa kibanda kwa 5
Eti penzi letu lina bo, sinanga do, siwezi afford hata so. Na, na, na.
Shina shina shakuyanza hewe homo hasi ndenya ube bange usiwe tena wasiwasi babo la baba nina hisi kuti kuti wende wako kwa mwingine sitamani hata wakuje na
Fungua macho uone mambo, dunia nayo imejawa na siasa. Fungua macho uone mambo, dunia.
Wayo wayo good people, Agoi Sami hapa, LOOKIT_ART representing. Jina yangu kamili naitwa Samuel Agoi Esegeri, Maragoli mwenyewe. Mimi ni member wa LOOKIT_ART. Karibuni sana.
Greetings good people, LOOKIT_ART family, it's your boy hapa hivi Shim Slim Baddest aka Real Man Biadman. Jina yangu ya ID naitwa Shimron Ouya.
LOOKIT_ART tulikuwa tafuta jina ita incorporate na everything tulikuwa tunafanya. Before hata tu indulge kwa muziki kabisa, tulikuwa tunafanyaga beadwork na kuchora. Tulikuwa tunachora chora sana sana. So tukasema tuwezi fanya zote once na mkono mbili, na hapo nataka mkono mingi. So tukakaa tukasema, ya watu watakaaje wakiona kitu tunafanya in general. Unaona? Sasa ndo maana tukakaa tuone a name ya itasuit muziki, itasuit fashion, itasuit pia artist work. Ndipo tukakuja na jina LOOKIT_ART. Kuna sasa bado kuna ile jina ulikuwa unaisemaga.
Achana hiyo jina. So I think umesema everything. So hivyo tu vile amesema, tulikuwa tunataka jina yenye ina comprise of all what we do. Alafu remember hizi vitu zenye tunafanya ni vitu zenye watu wanaona. That's why tulikame up na hiyo jina LOOKIT_ART. Yani cheki sanaa, cheki hiyo art inakaaje. So hiyo hence the name. Yeah.
Na ilikuwa way back 2019, 2020.
I think who lied when said an idle mind is the manze, time ya corona tulikuwa tuna hustle place fulani hivi, tulikuwa tunauza nguo, fashion, unaona je luku barida.
2020. Devil's Workshop.
Tulikuwa tunauza fashion, lakini sasa place yenye tulikuwa ilikuwa ni place unajua tu market vile inakuaga, wasee wamejaa.
Lockdown.
So ikabidi corona wasee wafukuzwe, wa spread out, wasiambukizane. So hapo sasa ndio tuka dig in kwa muziki, tukafanya muziki.
Hapo ndo tukafika kwa The Devil's Workshop.
The Devil's Workshop.
Tukanunua jina LOOKIT_ART. Yeah.
Yeah. Yeah. So first of all, sisi ni poets vile unatuona hapa hivi. Sisi ni songwriters na pia tunaimba. That is the main thing, si ndio? So tulikuwa tunajaribu ku come up na a new thing kwa market, kitu yenye tukiweza leta hivi kwa table, kila msee anaweza pick a piece. Like ukiona world yenye tunaishi, unapata wasee wametoka kwa different backgrounds, wasee wamelelewa sijui wapi. Like ukiona huyu msee ni Mluya, mimi natoka Nyanza, kuna msee pale hivyo anatoka Central. So tulikuwa tunajaribu kuficha all those elements zenye tukileta hivi kwa table msee anaweza onja, huwa anaonja na anafeel yani ako included kwa hiyo process. So Tuli come up na something new. Our genre inaitwa Afro dance. So basically tulikuwa tuna fuse the Afros, Afropop majorly na the African rhythms. Unapata kuna guitars, kuna percussion, kuna bass, kuna rutu. Bedhe kuna album fulani tunawaletea ya African touch ya rutu ya Cultural kabisa, as in tuna take it back to the culture.
Cultural kabisa.
Yeah manze, so hiyo ndo the type of music tunafanya, na pia tuko open to any nini. Unajua as a songwriter hauko rooted ati juu sasa unafanya this lazima tu ufanye hiyo stuff. Yes, si ni songwriters, unaweza amka ufeel unaweza andika ngoma ya gospel, unaweza amka ufeel unaweza andika ngoma fulani ya kikale. Yeah manze, tuna explore pia. Unajua mziki is not selfish ati lazima tu ukoe hapo tu kwa keja yako, wewe uko tu hapo, lazima ufungue window nini ingie, unapata. Yeah manze, so basically ni hiyo.
Bond yetu ilianza kitambo. Ilikuwa way back pale hivyo tukiwa dogo, nursery huko, high, primary, high school. Hapo ndo tulianza kitambo. Tulikuwa tunaishi hood moja, tulikuwa tunaishi hood moja pale majirani, kucheza tumecheza pamoja. Game zote tumefanya pamoja, like anajua some things tunajua ni in common, yenye imetuleta pamoja kufanya one thing. So tulianzaga, tulijua tunaweza imba. Kwanza mimi nilikuwa ninaimbaga kwa kwaya ya primary. Nilifika class 7 hapo nikaanza nikapiga kwaya ya primary pale hivyo. High school nikapiga form 1 na form 2 nikapiga pia kwa kwaya ya primary. Lakini sasa ile kusumbuana nikaona ah, acha nikae kando nisakae kwa masomo kidogo. Alafu ndo nikaachana na kuimba kidogo nikaenda sasa kwa mpira. Mpira najua sasa kulikuwa na vitu mingi pale tale zinagongania kwa junction. Sasa hapo ndo sasa nikakaa hiyo time sasa tumemaliza shule tukakaa tukaona ai, hiyo time ya corona sasa tukakaa tukaona ai, hii maana maisha isongi bana, siku ni mrefu, tukamwacha tutafute something tunaweza fanyaga as time ikigo mpaka tufunguliwe lockdown. Sasa hapo ndo tukaanza kukaacha tuende tukujifunza. Hapo baadaye Fadhe alikuwa bado around Nakuru before a shift. Hapo ndo tukaanza kujifunza vitu kidogo kidogo, tukaanza kujifunza gitaa, akatufunza funza hapo kuimba imba, but kuna wasanii tulikuwa tunapendaga. Mimi nilikuwa napendaga msanii alikuwa anaitwa Vusi Mahlaza, alikuwa msanii wa South Africa, alikuwa namsikizaga sana. So hapo ndo tulianza kujifunza kupiga instruments, kujifunza kuimba, tukaanza kujitrain tu wenyewe pale hivyo vocals nini. Fadhe aka shift sasa. Sasa ikabaki sana sisi kenye umepata songesha. Hapo ndo sasa tukaanza kusema acha tuchukue this juncture tuone labda kuna kakitu huko. Na that's how tukajua tunaweza imba.
Walisema penzi letu la ujana litakuwa na mashida na majanga, wakabonga kuwa sisi tutachana, wakujua vile sisi twapendana na kuomba usiende mbali nami, na kuomba usiende mbali.
Walilelewa katika mitaa ambayo haikujengwa kwa saruji bali kwa roho, wakiishi katika vyumba vya kukodi vilivyokuwa na nafasi finyu, lakini ndoto kubwa waliambulia pumzi ya muziki kabla ya pumzi ya starehe. Mtaa wao haukuwapa kila kitu, bali uliwapa sauti.
Si tumegrow ghetto obviously. Unajua ghetto ndo kuna kuanga talents mingi vile wasee wanajua. Yes, pia uptown kuna kuanga na talents, lakini majorly vile wasee wengi wanajuaga, ukiingia ghetto utapata msee anacheza futa, ukiingia ghetto utapata msee anafanya yani something
Hakuna fence yani, hakuna fence to explore.
something crazy yani unapata, because unapata pale kuna sufferation, yani wasee wanapitia vitu mob, yani msee lazima afanye tu idea ako nayo kwa akili, at least anaweza pata something, unapata. So huko utapata painters, utapata nini. So si tumelelewa ghetto, ghetto yenye tumelelewa. Mi kwanza nilizaliwa Bondeni maternity. Wewe ulizaliwa wapi wewe buda?
Ah, mimi nilitoka Homa Bay. Mimi nilizaliwa Homa Bay.
Wewe kumbe ndio maana
Mimi nilizaliwa Homa Bay. Alafu sasa ndo nikakuja nikakaa huko all my life nimekaa hapo hivyo mtaani. Flamingo ndio mtaa.
Flamingo ndo mtaa.
Flamingo ndio mtaa, Uvumbo ndio mtaa. Pale hivyo Maduke ndio ilikuwa base pale ya Makaimati.
Maduke. Chocolate City.
Chocolate City. Hiyo ndio ilikuwa mtaa yetu.
Yeah, manze, so
So most of our writings iko based on community commentary. Tunaongelelea the things zenye tunaona, zenye tunataka, tuna hope for change of. So most of our writing inakuwaga inspired na what we see around us. Si ati imagination tumekaa hivi tukuona tuko kwa moon.
yeah.
Na bado tuko hapa. Sasa tunaongelea vitu tunaona hapa hivi.
Yeah, na pia tunaongelea pia experience yetu pia sisi na vile tu amesema vitu zenye tunaona around us, vitu zenye zina happen, like ukiona saizi country yetu vile iko, Wasee wanataka hope. As in, unaona wasee wanataka songs za kama hope for change, unataka yani ngoma as in country yetu kuna venye ita develop, country yetu kuna venye politically tutakuwa, as in tutakuwa somewhere, unapata. Saizi kuna so many killings, tunaongelea stuff kama hizo, social injustice, unaona?
Like our music always advocates for something. Tuna advocate for changes. At least despite entertainment, kuna entertainment part but kuna the normal life unafaa uishi. Sasa tunaiongeleleaga zote, tunazicombine, at least tunapata a song. That's how we compose. Yeah.
Hiyo ndio imeinspire Mkanda.
Hiyo ndio imeinspire Mkanda.
Hiyo ndio imeinspire Mkanda, by the way.
Mkanda kwanza imeongelelea vitu mingi sana.
Yeah.
Mkanda ilitoka mbali.
Mkanda ni poetic.
Mkanda kwanza kuna time tulishikwa. Kuna time tulishikwa, tulikuwa tunapiga show kwa street, tukashikwa, tukashindwa, ai, kwani mziki bado iko na limits?
Manze.
Tukashikwa, tuka time bado tunakaa tunashindwa, ai, mabeste wanapotea tu wanadedi. Kumbe kuna depression. Maisha yani, maisha kuna mali ilikuwa locked yenye hata unashindwa, ai, kuna hope kweli? So kuna vile tuna creating a movement ya kunaonesha kuna kitu itakam. Kuna kitu inakam. Na si ati ndo mwisho, kuna kitu inakam. Hiyo ndio sasa imeinspire the song.
Yeah, na the process pia inakuanga different. Remember, si ni songwriters. Unajua something inaweza come up. Unajua as a musician, ideas huwa zina hit kabisa. Unapata zina hit akili, unaweza tembea hivi uone kibuyu na useme, na ile kibuyu ni ya blue, sikia umeanza kibuyu ni ya blue, wewe ni ya blue. Yani the writing process inakuwaga different.
Inakuwa different sana.
Unaweza amka hivi usikie, ah, what a morning, unaandika something kuhusu hiyo morning. Unaweza amka hivi ucheki, manze, na jana nilisikia mzee akipiga nduru hapo nyuma ya keja, huyo ni kaa alikuwa ananyongwa, unapata? So the process inakuwaga different sana. Yeah.
So tena environment yenye tuko ina influence.
Funga mkanda, usigonge mwamba, paradiso ya tatu nangoja parapanda. Funga.
Mkanda si wimbo wa kuburudisha pekee, ni kilio. Kilio cha vijana waliotekwa kwa kuandika, waliouawa kwa kuandamana. Ni sauti ya wale waliotishwa na serikali kwa kusema ukweli. Wimbo huu haufungi midomo, unazifungua.
It's been a journey, it's been a journey. Naweza date back way in 2019 hapo. But professionally ilikuja 2021 professionally hapo. Ndio sasa professionally sasa tuna venture into music. Yeah.
Yeah, na pia kuongezea, unajua naweza sema, unajua kuna kuanga like a child, kuna kuanga nako hizo steps. So tulianza something, tuseme hizo time za kwanza zilikuwa ni learning process, but sasa vile amesema now professionally, at least saizi tunajua yeah, what we are doing, what we want, alafu tunajua so a few things.
What we are doing.
Saizi tuko tumemeja sana into music business, at least tunajua one or two, tukiadd two na one itatupatia hii, tukifanya hii na hii itatupatia. Na pia support pia, unajua the more una grow ama the more una stay somewhere for a minute, at least unapata hiyo experience na hiyo ideas mingi zina hit, na pia una meet new people, yeah,
Alafu na meet people pia wakukushika, kukuonesha njia.
wakukurusha mahali.
So it's been a journey. It's been a journey.
Yeah. So through hiyo journey pia we have something for you guys, ndio inaitwa Diverse.
Diverse.
Na Diverse is our baby manze, tunakapenda sana. Acha tuite she's our second baby, si ndio?
Second
Yeah, hiyo ni EP yetu, the second EP. Actually the first one tulifanya back in them days manze, ilikuwa inaitwa My Guitar. Hiyo ndio ilikuwa our first EP. Now we have this second one inaitwa Diverse. So
So diverse, nakumbuka father alikuwa anatuambiaga, usikae mahali pamoja, fanya kitu ingine ndio hii moja isikulemee. So kama unafanya mziki, fanya na kitu ingine. Unaona, kama unafanya ukulima, shikanisha na masomo kidogo. So diverse iko so general, like tumemix different genres na different touch kwa hiyo music yenye inaleta sasa hiyo music ya diverse. Hapo ndo diverse ilikujia. So kuna ile difference ya touch of music, difference, different, different imekuja sasa ikaleta that diverse aspect of our writing. Yeah.
Yeah. So kwa Diverse kuna six songs. First kuna intro. Intro ni basically vile tu tumesema, intro ni Inaelezea our process from the start hadi mahali tuko sahi.
Yeah.
Then kuna the second one inaitwa Wacha Wajue, as in we want people to know. Tunataka nyi wasee wote mjue. Unaona vile mawimbi wanajua, tunataka wasee wengi wajue huko nje hadi globally, si ndio?
Naimba wanajua. Yeah.
Na by the way, Kenyan music tunaipeleka wapi?
Inatoka kwa mabati. Inaenda international.
International, mpaka sasa iende huko, sijui inaitwa wapi huko, iende kwa space, si ndio?
Kila mahali.
Yeah, the third song inaitwa Tafuta Shillings. Tafuta Shillings inaongelea tu yani kuhustle yani, si ndio? Lazima tupige job, lazima tu hustle manze, lazima uamke asubuhi ufanye kitu yani hiyo tu ni
Yaani unajua wanasema kuna kuwa na adui moja ni usingizi. Sasa ukiamka hivi kitu kwanza ni kutafuta pesa. Tafuta pesa na kukosa pesa.
Yeah, na ingine ni kukosa pesa.
So ukiamka tu hivi daily, hiyo ndio channel. Yaani ufikirie kitu kingine, pesa, tafuta pesa, at least ndo mambo isonge vizuri.
Yeah, so lazima tu chase the bag. So ya nne inaitwa Pewa. So Pewa nika rumba fulani, ka modern rumba, tuseme nika trap rumba, as in kanaongelea story tu yani na kufeel free, kujiachilia, ka happy happy kiasi, unapata
Ka happy happy. Despite ile seriousness ya maisha, at least unajipeleka, unajipata kale ka freedom kakulearn na kuunlearn.
unajilegeza, unasemaga it's never serious, never that serious.
That's never, that's it. Hujui jokes.
Hujui jokes. Then we have one feature kwa hii EP, which is the fifth song in the EP, inaitwa Happy Hour. Unapata saizi tuko na moment of happiness hapa hivi vile tuko, si ndio? Yeah, tunabonga, tunajiexpress. So basically hiyo ndio happy hour. Ukiwa pale, if you are in love, lazima manzi, unajua lazima hiyo tu lazima ukuwe na mtu.
Mapenzi, unajua mapenzi na control, mapenzi na control kila kitu.
Yani hiyo iwezi, kama uwezi nini we XY, unasema XY chromosomes.
Wanasema inakuwa XY, XY factor. XY chromosome tunacheza na hiyo.
So hiyo ndio inaitwa Happy Hour. Tumefeature one great artist in Nakuru anaitwa Jiranka. Jiranka ni msanii mnoma. At least tulikuwa tunataka kuleta hiyo element ya as in wasee wa feel touch yenye tunafanya. So basically ukisikia hizo songs zote utafeel iko na one touch, despite ya tumeexplore, unasikia yes kuna karumba fulani, lakini kuna one aspect yenye ina maintain hapo, as in afro dance, yani hiyo style yetu, yani hiyo ndo genre yenye tunafanya.
The style.
So Happy Hour itai-elaborate vizuri. And the last song, Mkanda, tunafunga nini?
Nafunga mkanda.
Mkanda.
Wayo manze, lazima tufunge mkanda manze. As in actually hiyo pia ni a song of hope na manze, una feel tunasema funga mkanda, paradiso yaja, si ndio? Parapanda nini?
Parapanda.
Yeah manze, the last trumpet. Yani tunajaribu tu kuonyesha wasee manze Kenya yetu vile tuko na globally pia unapata. Yani lazima tupige positive politics. Lazima tuishi, yani without hiyo ndio inafanya vitu mingi zinaenda wrong, unapata.
Vitu haziingia.
Like ukicheki Kenya tumekuwa na so many killings, tumekuwa na so many brutality, police nini, abductions, and sisi kama wasanii we don't want that.
Abductions.
Unajua, remember, sisi kama wasanii we feel like, hata sio we feel like, we have that tool yenye at least inaweza speak out kwa wasee.
Unajua pia polisi hawezi shika art.
Unajua,
Hawezi shika hii muziki ende ipeleke jela. Atanipeleka mimi, lakini the word itabaki.
the word itabaki obviously.
The word itabaki. Painting pale za chukua hizi chukua hivi. Ikishaingia kwa kichwa mtu ataionaga.
Hivyo manze,
So ndo tunajaribu at least some changes tu. Ndio maana ndo tunasemaga hata diverse kuna the aspect na the element inaongelelea ya hope, change na community commentary.
to bring
That's the inspiration of the EP.
yeah man. Yeah, hawezi arrest art. So we feel like we have that tool yenye inaweza bring change, unapata.
Yeah.
Maybe hatuwezi meet somebody in person, maybe hata our president ama any CS, sijui Murkomen nani, hatuwezi meet maybe in person, we don't have that chance. Lakini tukiweka hizi mziki pale nje itamfikia maybe at a point asikie yeah manze, na imguze mahali usikie manze, ah manze, we have to do this thing right.
Itafikia.
Yeah, so basically Diverse inaongelea hizo vitu zote, na vile Sami amesema Diverse lazima ufanye kitu na kitu, unapata. Hauwezi kula ugali bila mboga, unapata.
Bila mboga bana.
Yani lazima ukuwe na kitu ndio kitu hiyo ingine.
Yeah.
Yani leo tuko Sato, hatuwezi kuwa na Sunday bila Sato, unapata.
Ndio sasa bila sato.
Hauwezi kuwa na githeri bila kuchanganya bila
Bana. Bila mahindi hakuna githeri. Kile ni mahindi, mahindi na hii maharagwe.
Maragwe.
so na lazima pia ujue okay, first tunajua githeri ni nini.
Mix ikuwe githeri.
Githeri ni mixture ya maragwe na mahindi. So hakuna vile msee atakuletea mahindi na dengu akwambie ni githeri, si ndio? Na pia lazima ujue Ni nini actually unafanya. So ukisikia Diverse utafeel wenyewe these guys wanajua kenye wanafanya na kuna kitu yenye wana advocate for, kuna kitu yani values zetu, kuna kitu yenye tuna stand for actually. So hiyo ndo utasikiza kwa Diverse. Yeah, basically that's the thing, man.
Alafu mnaweza ingia pale YouTube, mtaitafuta, muipate, msikize the all tracks, mupate the elements yenye mnaitaka. Iko pale YouTube, ukitaka kubuy iko pale Hustle Sasa, kuna links zitakuwa zinatembea pale social media, mtazipata. Yeah.
Yeah, na pia wa subscribe for more. Yeah, pale LOOKIT_ART kila mahali.
Mimi nasemaga usisubscribe tu, sikiza, comment, alafu sasa subscribe, alafu share.
Sikiza, comment.
Alafu share. Yeah.
Isikuwe tu na subscribe hujasikia, hujanisaidia.
Na actually hatutakangi tu msee, hata huwezi tupata tunatembea huko nje like maybe vile wasee wengine hufanya.
Mutu.
Ati ye manze si unisubscribie. Like utapata msee atakusubscribia, yes, lakini
Message
Hataifuatilia.
mtu atasikia.
haijafika. Let the message reach kwanza.
So sisi tunatakanga yani usikie kwanza, ukishasikia uone, then sasa ui accept ama uikatae, unajua.
Muziki ni roho yao, lakini maisha yana mahitaji mengine. Wanasimulia baadhi ya kazi wanazozifanya kando na muziki.
Yeah, so vile tu tumesema earlier, vile tu jina yetu ina suggest na vile tulisema jina yetu na kenye jina yetu ina mean. So basically tunafanya vitu mob zenye zina evolve around art. First of all, sisi pia ni walimu mahali penye tumefika. As in process yenye tumepitia pia tumelearn, unapata. Na pia hiyo knowledge yenye tuko nayo tuna share pia na wasee wengine. So tunaweza funza saizi we are very comfortable kufunza msee vocals, tuko very comfortable kufunza msee instruments, tuko very comfortable kufunza msee how to brand, unapata. Yani tunafanya vitu mob, tunaweza itwa mahali tufunze wasee, like a mentorship hivi.
Like a mentorship hivi.
Apart from that pia vile tu tumesema tunauza fashion pia, na yetu ni different, si ati si hatushoni, though huwa alikuwa anashona akauza cherehani bana, tukanunua gitaa.
But pia tunafanyaga hiyo design work tunajifanyiaga, alafu sasa tuna pea someone ana complete the design. Yeah. So we have our merchandise, branded merchandise hiyo tunauzaga. Kuna t-shirts, kuna hood, kuna capes. So tunaziuzaga as a part of earnings hiyo tuna ya apart from muziki. Alafu pia kuna kitu tunajaribu kufanya, tunapenda pia farming.
Yeah.
Tunapenda farming, tunataka kuingia into that direction fully, itakuwa ina support each and every aspect of our music and our daily life.
Nakuru ni mji wenye vipaji, lakini haujatengwa nafasi ya kuvilea. Hakuna majukwaa ya wazi, hakuna studio zinazofadhili, hakuna media inayosikiza. Wasanii hukua bila msaada. Lakini LOOKIT_ART wamesimama kama mfano wa uwezekano.
In Nakuru I think ni poor structures pia na policies zenye pia ziko zinaanza from up above ndo zi trickle down all the way itufikie sisi na pia i spread to other people. Like ukiona wanasemaga kama US, those pendagi compare US na sisi wa Afrika. Like ukiona US unapata wanasemaga wako 100 years
100 years for further na sisi ahead of us.
ahead of us. So actually to me na feel ni kama the same thing in Kenya. Like unapata Nairobi wako years ahead kuliko Nakuru. One, ukiona Nairobi ni it's our capital, hiyo lazima tu accept.
Alafu unajua Nairobi tena kuna tu 6 million people. 6 million ako hapo hivyo.
Iko na wasee wengi,
Nakuru tuko na 1 ama 2 million.
lakini despite ya that, unlike Nakuru unapata places kama Eldoret ni town yenye yes ina grow, but ina grow fast, na wasee huko pia wana saizi wameanza ku appreciate art.
Fast.
I think inaanza from up above. Like in Nairobi utapata kuna ruhusa ya wasanii kufanya content around town, around wapi, as in hawako prohibited ku access town, kufanya tu vitu zao as long as hawa interfere na traffic, as long as hawasumbui biashara za watu. So it's the same thing pia ingekuwa ina happen huku, kwa sababu by the way si ni majirani, lakini na feel pia hiyo selfishness unapata sijui msee anaona ni kama tutafanya nini, Like mtu kama gavana wetu angetupatia hiyo access, kwa sababu hiyo hata haifai itoke sijui kwa prezo ama nini. Hii ni kaunti yake, ndio prezo wa huku anafaa kuambia. Tumejaribu kuingia kwa hizo ofisi kuwauliza, yo man, si tupatie tu nafasi at least, unajua at least CBD utapata wasee wengi pamoja. Ukienda pale unafanya something, ukienda mahali unafanya something, mtu ataona. Like in Nairobi unapataga wasanii wengi wanapata job hivyo tu with random people. Unapata msee alikuwa anatembea street na huyo msee maybe ana own something somewhere, ana own ka club mahali, ana own hotel mahali, amekuja amepata msee amekaa chini anacheza gitaa. Yo manze, huyu jamaa ako na talent, kuja kuja nikupatie job kwa hoteli yangu. It's the same thing pia inafaa happen hapo. Unapata at least tunaweza, it's a way pia ku create opportunities to us kama artists na pia ku network wasee kutujua. Then another thing yenye naweza sema pia, vile tu nimesema poor structures na hizo all the things, like unapata in Nakuru hatuna avenues kama wasanii, spaces ziko limited sana. Like in Nairobi utapata kuna KNT, yani a place for artists, yani msee anajua wenyewe, mimi hata kama sitaenda tao, sitaenda wapi, ndaenda hapa hivi, hii ni place yetu, iko nini ya wasanii, like in space ya wasanii.
Space.
Like in Nakuru hatuna. Juzi Players Theatre yenye ilikuwa ya wasanii ilifungwa. So saizi unapata msee mwenye ana grow ama mtu mwenye ndo anaanza kudevelop ajui ni wapi ataanzia. Obviously atataka kuenda the other side, unapata.
Maybe to add on that, old media pia Nakuru ilikosa kabisa from the word go. Kuna the radios ziko less, hata less to none. TV stations ziko less to none. Unaona? So unapata msee ndo aende apate interview, inabidi ameenda Nairobi apate access, ndo sasa aanze kushare kwa new media. So new media kuna vile pia inajivuruta. Hakuna collaboration between the big and the small. Kuna collaboration. Then kuna DJs na kuna MC. They hataki kucheza mziki hapo, wanataka kucopy the other side. So there's no culture yenye isha kuwa. But kuna some strategies tunajaribu kuleta across, like events. Unaona hatuwezi tegemea event na mtu amepanga event kutoka Nairobi ameleta hapo, una expect wewe mwenye hujafika huko tukupe slot. Unaona? So ku create those spaces at least to move na that umbrella yenye hata wale watakuwa wanaona kenye na happen, then tuna coordinate nao ndo mziki hapa yenye at least inapata say. But to that media sana sana ndio inakosea wasanii. Media ndio inakosea sana.
Yeah, hiyo pia inaweza kuwa challenge. Na pia the other challenge inaweza sema ni watu kutaka kwenda huko, naweza sema ni sisi pia kukuwa wachoyo.
Yeah.
Like unapata kuna, by the way, Nakuru kuna so much talent. Ukipata wasee wengi wenye wa Nakuru wenye wameenda the other side, unapata hawataki ku give back. So lazima tukuwe na hiyo nini ya ku give back. Unapata kuna so many big artists, unapata watu kama kina Willy, yes, Willy anajaribu hapa na pale. Kuna wasee kama kina ma producers wa Deadly, unapata kama kina Magix walikuwa the other side, lakini ilikuwa very hard ku give back kwa sababu walikuwa washaenda huko, wamepata huko wasee wana imekubali.
Environment ishaamua kumchukua kabisa.
Yeah, na pia the other thing, sisi kama watu wa Nakuru inafaa tukuwe na hiyo urge ama ile thirst ya ku appreciate art, like residents wana. I feel pia it's something pia sisi kama wasanii tukiweka show zetu lazima tujiulize hiyo swali kabisa. Yes, tumeweka show, ni reason gani tutapatia hawa wasee wakuje show? Na like, but na feel ni process yenye
Inataka hard work sana.
hard work, na pia I think saizi tumeanza kujikubali.
Inataka hard work.
Like recently kumekuwa na so many big shows na najua kuna watu wengi maybe hawajui. Kulikuwa na Ngemi recently, I think ilikuwa Naivasha.
Naivasha wakuwa na Ndumo Buraha.
Watu wali turn out vibaya, ilikuwa sold out. Kulikuwa na Ngumo juzi hapa Buraha, wasee ilikuwa sold out. Sisi pia tulikuwa na Mtindo just the other day, wasee wali pull up.
So
So I think ni process yenye
the frequent events zenye tunaweka ndo the more ita raise the standard ya mziki kutoka.
yeah, watu wanaanza kukubali.
Yeah.
Yeah, but hiyo story ya wasanii kuenda the other side ni kuenda tu
Access the media spaces tu. Media spaces na the channels za kuperform.
kuaccess za kuperform, na pia ni vile tu tuko Kenya, as in, ni strategic tu.
Ni hivyo tu.
Like utapata hata msanii sio Nakuru peke yake, Utapata tu msanii from Kisumu, kina Okello, kina Costa, wote walitoka from Kisumu kuenda wapi? Nairobi. Nairobi ni place yenye iko na wasee wengi.
Alafu ina accept art yako.
Na watu wana accept. I think pia ni Kenya wasanii huko pia waling'ang'ana. So pia ni challenge kwetu pia siku.
No.
Yeah. Ni ile tu Nakuru tuna accept pole pole.
Kuchora another kwa vacant iliulizwa after kusimama, inahitaji long term plan. Naongea nikiwa kibanda, sosa imepanda na unga ishikiladha na 2% ni fake cover. Leo judge by its cover, tuliblanda.
Siasa mbaya, maisha mbaya, hauna haya, kila time na tubeba ufala kawaida, serikali saidia, tuko njaa, tuko njaa. Siasa mbaya, maisha mbaya.
Mi mziki imenipeleka mahali penye hata mawazo ingenifikisha, but mziki ndio imenifikisha. So kuna some targets tulikuwaga nayo tukifikiriaga hii mziki tunaifanya kwa nini. Tumekaa hivi chini ukasema, ai, hii mziki nataka hata ichange kama maisha kidogo. Of which kuna steps zenye nimemake, siko venye nilikuwa pale hivyo. At least ukistep hivi kwa mtaa wanajua wenyewe, ule msee kuna kitu anafanyaga. Hata kama anakuitaga one man guitar, wanajua ule hiyo ni sasa art ishakukubali, na pia ukiikubali hata wataikubali vile inafaa. So mziki kuna places imenifikisha na bado inanipeleka, na kuna mahali sasa nimeanza kuona na aspire nataka kuenda. So kuna those steps zenye na believe itafika. So kama art, kama msanii, kujitokeza ndo kitu fiti. Alafu tena kuidentify yourself kenye unafanya. Isikuwe tu wewe unamkia tu anything unafanya, utakosa that identity yenye watu do. So mimi watu wakikaa hivi wakiniona wanaona tu jamaa ni wa gitaa. Huyu jamaa gitaa ndo mtoto wake, huyu gitaa ndo bibi, huyu gitaa ndo nani. Unaona? So identify kenye unafanya na kenye unataka kufanya na penye unataka kuenda na why unafanya. Hiyo ndio naweza sema tu about that.
I'm not where I used to be. Na pia kuna hiyo process ya and knowing pia where I want to be, nataka kuenda wapi. So hiyo kwangu inakuanga in mind. Na pia hiyo process imekuwa very, nasema imekuwa somehow gradual kidogo, lakini kuna hizo ups and downs obviously. Kuna challenges mingi when it comes to art. Remember sisi wasanii na hiyo the Kenyan aspect or rather the African aspect, kuna venye wasee huwa wanaview wasanii, unapata huyu jamani kama huwa ana kitu ya kufanya. Unapata kuna venye wasee wanakuanga wameundermine msanii. So as an artist pia out there naweza kuchallenge kidogo, as in lazima ujue kenye unataka na lazima ujue mahali unataka kuenda. So with me hiyo nikiwa nayo in mind, hiyo ni confidence tosha, yaani confidence booster sana with me. Na feel yeah manze, lazima tu ukuwe out there, lazima ujue wenyewe mi nimeamua, na pia the decision.
Kwa social media zote and at LOOKIT_ART, LOOKIT_ART ni LOOKIT_art. Kila mahali LOOKIT_ART, LOOKIT_art. YouTube, Spotify, Boomplay, TikTok, kila mahali tuko hapo, utapata tu LOOKIT_art. Look.
Sauti yao ni mkanda unaofunga majeraha ya ukimya. Hii ni LOOKIT_ART, si wa burudani tu, bali wa mwamko. Wameimba, wamehubiri na sasa tunawasikiliza. Hii ni Mawimbi ya Maarifa.
Yeah, manze, thank you all manze for having us. Na pia tunataka kuwa invite to our show. Show yetu inaitwa Mtindo Session, na this time round this is a fashion week tunataka kuifanya all the way hadi hiyo day ya event. Event yenyewe iko 16th of next month, which is August. Najua wasee watakuwa wamefunga shule, tutakuwa wazazi hawana pressure watoto kuwa shule nini na nini. Tunawa invite manze, tickets alibad ni 500 peke yake. Pale kwa gate ni thao. We also have a group ticket 2000 wasee watano, na pia tuko na VIP. Kama unataka kutreatiwa best pia tuko na ticket yako, ticket ni 1500. Event yenyewe itakuwa inafanyika hapa hivi Ashley's Events, Mini City, offshore ground hapa ama next to Moi Secondary. Tutakuwa tuna play album yetu live manze. Ukikosa utachekwa. Apart from that pia tuko na some other good lineup ya artists. Tuko na wana Origin in the building. Tuko na wase wa meja sana. We have good artists manze. Tokea tokea, ukikosa utachekwa. Wewe.
Mawimbi ya Maarifa.
Shim Slim hapa na niko ndani ya Mawimbi ya Maarifa.
Yeah, not a wise decision. Busy man forcing competition. Yeah, this is an illusion. Why you making conclusion? Yeah, you wanna go, you wanna come, you wanna fly like Superman. Gypsy man, ushapita na Madam Taliban, watagwan sindo wale uligan. Usipochunga takuban kama sun.
Ninavumilia, ninakuta zaidi ya
Kwenye mixtape tunatesa mpaka Pioneer, Abaruya, Abasari, hata wote watajua, watajua, watajua. Tobendinge onge mangi moponja. Yeah. Najua one day nitavuka boda. Oh yeah. Tobendinge onge mangi moponja. Oh yeah. Najua one day nitavuka boda. Oh yeah. Wacha wajue nitafanya hata waniue, yeah. Wacha wajue kama sisi sina ni mwingine, yeah. Wacha wajue nitafanya hata waniue, yeah. Wacha wajue kama sisi sina ni mwingine, yeah.